Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Nadhiruka fi jamalika ma ra'ayna shabihuka qattu lam talid an-nisa'u khuliqta mukammalan fi kulli wasfin baraka Allahu ahsana ma yasha'u khuliqta mukammalan fi kulli wasfin habaka Allahu ahsana ma yasha'u. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhadirun, nyuso zilizonawirika, nyuso zilizojaa furaha, nyuso ambazo zimepambika kwa furaha ya kuhudhuria majlis ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapotizama hudhur ambayo imehudhuria katika mahala kama hapa, nyuso ambazo zimejaa furaha, wazee ambao hawawezi kukaa ila wakae juu ya viti, wengine hawawezi kutembea mpaka washikiliwe, wengine hata juu ya viti hawawezi kukaa, lakini wameweza kukaa na wameweza kupatikana mahala kama hapa kwa muda kuanzia salatu wakati kama huu. Ikiwa hilo litajulisha na lajulisha mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupumbaa na sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutaribika na ausafi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo tukaweza kujumuika kwa tabaka mbalimbali ambazo twazishuhudia. Nimetoa mashairi ambayo mashairi haya ni mashairi ya kwanza, ni mashairi ya shairu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam Hassan bin Thabit alipomsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mashairi ya pili ni mashairi ya ashiqu Rasulillah ammi wa ustadhi sayyidi Alhabib Hassan bin Ahmad al-Badawi Jamalullayl. Amezungumza mazungumzo ya kuonyesha ubingwa wa kupambana mashuara, ameonyesha uhodari wa kufanya muaradha katika fani ya shair kwa sababu ya kutafannan na kwa sababu ya kuonyesha dhauq ya watu kama hawa kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hassan bin Thabit ambaye ameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa amemtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha awe ni mwenye kutoa mashairi haya. Mashairi yake nimeyatoa beti mbili peke yake katika mashairi yake marefu. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ahsanu minka lam tara qattu aini, mzuri kama wewe ambaye atakushinda wewe, au mzuri kama wewe macho yangu hayajawahi kuona. Wa ajmalu minka lam talidi nisau, na mzuri wa umbo na mzuri wa tabia na mzuri wa sura kama wewe wanawake hawajamzaa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, umeepushwa na kila kasoro katika kuumbwa kwako Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khuliqta mubarra'an, umeumbwa ukiwa umeepushwa min kulli aibin, na kila kasoro ya kibinadamu.
Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kama kwamba wewe umeumbwa ulivyotaka wewe Mola akuumbe. Mazungumzo haya anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jamalu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, husnu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hajakosea wala hawajakosea, wametanguliwa na ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdul Muttalib. Alipokuwa ameshtakiwa na Makuraishi, ameshtakiwa hali ya janga, hali ya ukame, hali ya ukavu, hali ya njaa, hali ya kiu, watu wakawa hawana la kufanya, wakababaika, wakamkimbilia Abdul Muttalib kama mzee wao, wakawa wanamwambia nenda ukatuombee, kwa sababu hata kabla al-Islam walikuwa wakimkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala Al-Khaliq, ambao walikuwa wakimuomba, wakikimbilia Al-Kaaba, wakiamini kwamba Al-Kaabatu Baitullah. Akawa Abdul Muttalib alipokimbiliwa na jamaa zake na Banu Hashim na Banu Muttalib, kwa sababu ya shida watu waliokuwa nayo, alimchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghulam kana yamshi ma'ahu, alikuwa ni mdogo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa miaka isiyokaribia miaka 10, chini ya miaka 10, akitembea na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni Muhammad ibn Abdullah, hakujulikana kuwa ni mtume wala hakujulikana kuwa ni Rasulullah khairu khalqillah. Alikuwa akitembea naye ni ghulam, mtoto wa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea na babu yake, akaenda akamtegemeza kwenye Al-Kaaba kwa sababu ya kuomba, akaashiria kwa kidole akimwambia wa abyadha yustasgha alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismatun lilaramili. Akatoa maneno mengi sana ya kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa waliokuwa nayo ya ahlul fatra ambao bado hawajapata Uislamu. Alipokimbiliwa na watu wake kwa sababu ya shida, kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya njaa, alimchukua mtoto huyu kwa sababu ya kitu alichohisi ndani ya mtoto huyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, akamtegemeza kwenye Al-Kaaba huku akinyosha kidole kwake akimwambia wa abyadha yustasgha alghamamu biwajhihi. Angalieni uso uliokuwa mweupe, uso uliokuwa na nur, ambao watu wanaomba kunyweshezwa kwa sababu ya uso kama huu wa huyu kijana kama huyu ambaye ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Thimalu liyatama ismatun lilaramili, akawa anawaambia watu huyu ni tegemeo la mayatima, huyu ndio mwenye kukimbiliwa na kila mwenye haja, huyu ndio mwenye kuwasaidia watu. Ismatun lilaramili, huyu ni tegemeo na ni ngome kwa wale wajane waliofiliwa na waume zao. Akaendelea kusema maneno mingi kwa sababu ya kumweshiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Abdullah ibn Umar katika hadithi iliyoko katika Bukhari na hadithi iliyoko katika Ibn Majah anaeleza, anasema kwamba pale ninapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yastasqi ala almimbar fama yanzilu min almimbar hatta yajisha kullu mizab. Anasema kwamba mimi nikikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mimbar akiomba mvua, watu wakiwa na shida, wakiwa na matatizo, wakiwa na hali mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanda juu ya mimbar akisoma, akiomba dua, Sayyiduna Abdullah ibn Umar anasema namuona Mtume akimuomba Mola hateremki juu ya mimbar ila maji yanateremka juu ya kila nyumba ndani ya Madina, kwa mvua inavyonyesha, kwa hali inavyobadilika, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayatun kullu sallallahu alaihi wasallam. Akawa anatoa mashairi haya, anasema nakumbuka neno la shair aliposema wa abyadha yustasgha alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismatun lilaramili Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye tuliyemkusanyikia hapa, huyu ndiye tumekuja hapa kwa sababu ya kusikiliza maneno yake, kusikiliza sifa zake, Kuelezwa hali yake, kuelezwa manakibi yake na sifa zake na sira zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-imani wal-Islam, mimi ni mdogo tu, nimetangulizwa kufungua njia. Kuna wakubwa zangu na mashaikhi zangu na wazee wangu watakaokuja kuzungumza. Nikimaliza ufunguzi wangu kama huu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Alhabib Maulana Muhammad bin Ali al-Habashi, Ali bin Muhammad al-Habashi, katika Simtu Durar ambayo twasoma katika mawalidi yetu, kuanzia kufungua kitabu chake Alhamdulillahi alqawiyi sultanuh alwadhihi burhanuh almabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanu. Lau utapeleleza, lau ukafuatilia, lau ukazingatia na ukaelewa anachokizungumza mpaka anapokuja kutuambia abdun arsalahu Allahu ta'ala lilalamina bashiran wa nadhira faballagha ar-risalata wa adda al-amana wa hada Allahu bihi min al-ummati basharan kathira. Katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia Allahumma salli wa sallim bi ajalli salawati wa ajma'iha wa azka at-tahiyati wa awsa'iha ala hadha al-'abd alladhi waffa bihaqqi al-ubudiyyah wa baraza fiha fi khil'ati al-kamal wa qama bihaqqi ar-rububiyyati fi mawatin al-khidmati lillah wa aqbala alayhi ghayat al-iqbal, akitarajia na huku akisema salatan salatan yattasilu biha ruhul musalli alayhi bih, salatan yattasilu biha ruhul musalli alayhi bih fayanbasitu fi qalbihi nuru sirri taalluqihi bih. Ya salam, ya salam, ya salam min kalam, mazungumzo ambayo kila neno lafaa kuelezwa kwa masaa. Tulielezwa katika mwanzo wa Maulid na ammi yetu Am Asadillah hafidhahullah, akitufahamisha kwamba tuko wapi na adabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika majalisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko wapi na kufikiria na kutadabbar na kuzingatia ausaf za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharaf ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman alhadirun, Mtume sallallahu alaihi wasallam twatakiwa tuwe na taalluq na yeye na tumfahamu na tushikamane naye kwa mambo matatu. Twatakiwa tufungamane na Mtume sallallahu alaihi wasallam qalban wa qawlan wa fi'lan, kwa sababu hii ndo hali ambayo tutakiwa tuwe nayo. Tuwe na mafungamano na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nyoyo zetu, nayo ni kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumenzi kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mola ashatwambia litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Tauqiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyoyo zetu ziko namna gani? Mahaba ya Mtume yako namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hii ndio kifungu kimoja katika mafungamano na Mtume kwa moyo, kwa kumpenda na kumtukuza na kumuheshimu na kumwadhimisha na kuheshimu majalisi yake na kuwa na utulivu katika majalisi yake na kuzitupa simu zetu kando na mazungumzo yetu kando na upuzi wetu kando, tukawa sisi tuko hadhirin katika hadra ya sahibul hadra Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ni kwamba sisi tunatakiwa tuwe na ihtiram. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kutufundisha adab ma Rasulillah wa taalluq bihi, akituambia la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la mpaka mwisho wa aya. Kumaanisha kwamba tunatakiwa Tuwe na adab fi hadrati Rasulillah wa fi hadratihi sallallahu alaihi wasallam. Al-adab katika kumswalia, katika kumtaja kwa majina yake, sio kwa istihza, sio kwa kucheza, sio kwa kuzungumza maneno ya kuonekana kuwachekesha wenzako au kutoa namna ya kuonyesha watu wawe wamesinyika na wewe kwa sababu ya hali uliotumia au lugha iliyotumia si lugha ya kuwalaik na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia taalluq na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufungamana naye kwa amal, kwa vitendo. Angalia dhawahiri zetu ziko vipi, matendo yetu yako vipi, akhlaqi yetu iko namna gani. Na Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ikiwa kila aliyehudhuria anahudhuria kwa sababu yarju Allaha wal yawmal akhir, basi atakuwa ni mwenye kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenye kumwiga katika kila hali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwata al-imani wal Islam, majal ya kuzungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni majal marefu. Hatuwezi kuzungumza hata shibri katika mazungumzo kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twasisitiza na twajiambia sisi wenyewe tujaribu sana kuwa na adab pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadhara yake, katika mawalidi yake, katika jalasati zake, tuonekane kweli sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam qawlan wa qalban wa fi'lan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.